Pingo
Rais wa keke wote Tanzania anaendelea kudebadeba mjini, nazidi kupepea kama kumbikumbi kwa raha zangu, hatua 32 nimeshaingia kaka.
tua 30 Buba jameni
Ila Buba ni mtu mmoja na nusu kaka. Ah, yule baba ni hatari. Na huyu jamaa kwa nini kocha alikuwa anashindwa kumwamini? Unajua siku zote mchezaji ukiwa unamwamini, siku ya kwanza unapokwenda kumpa mechi ndio anaonyesha kabisa kwamba kocha, kwa nini ulikuwa unashindwa kuniamini? Angalia vitu unavyotupia baba anavitupia. Yaani unaambiwa kawaka mpaka kalipuka mpaka kocha mwenyewe anajuta, anasema da, huyu mwamba ningemwanzisha mapema kwenye ligi kuu Tanzania bara, mpaka sasa hivi angekuwa na chuma zake hata 10 20 huko. Na yule mwamba kama ataendelea kujituma, maana unajua mchezaji mafanikio waziaga mazoezini. Sasa ukiwa unajituma mazoezini, kocha anakuamini. Sasa ukimwangalia leo Buba, yani amepiga vitu ambavyo mwenyewe roho inapenda.
ameanza kutuma salamu,
Ameanza na pale ameonyesha kwenye jezi, kwa alikuwa amefunua hivi jezi kidogo hapa. Ametuma ujumbe kwa kocha kwamba kwenye mechi ya namu tarehe 1 na wale wapiga kelele wanaotema mate mjini kwamba kwenye mechi ya tarehe 1 naomba nianzishwe mimi. Sasa naona kuna jitu linakwenda kufa hiyo tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Nitalipiga vibaya, nitaligaragaza vibaya sana.
hilo jitu linasema na lenyewe limejipanga,
Amelijipanga, amecheza na nani kwanza?
amesema akubali safari
Kwenye ligi ya mabingwa akashinda kigoli kimoja cha kununua. Ukija kwenye FA huku kapelekewa moto pale Meja Isamuhyo. Watu wanaweza kusema mbona yule kashinda tatu, mimi nimeshinda mbili. Unajua anapocheza bingwa na wa nchi na anapocheza hao wasindikizaji lazima tujitofautishe, na ndio maana hata kwenye ligi kuu Tanzania bara katika misimu yote minne mitano nilobeba ubingwa. Angalia, mimi nilikuwa na pointi nyingi ila magoli machache. Toto la Mudi lilikuwa lina pointi kidogo lina magoli mengi. Kwa hiyo ligi waga inajitofautisha hapo. Kwa hiyo anapocheza bingwa kwanza sisi tunacheza kiprofessional, sisi tushindani na mtu. Sisi tunachokiangalia kutetea kombe. Unajua kuna mtu anashindana na mtu fulani, lakini sisi tunacheza kwa kutetea nini? Kombe la Golden Name. Sasa tutaona wao wanaopiga 7 wanaopiga 8, tutaona mimi naopiga 2, tutakuja kuangalia mwisho wa msimu nani bingwa. Kwa hiyo sisi hatushindani na mtoto wa Mudi, ila mtoto wa Mudi mashindano yetu ni tarehe 1 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 3. Hapo ndo tunakwenda kuonyeshana sasa katika dirisha hili dogo nani kasajili, nani kaokota wachezaji. Kuna mtu kaokota wachezaji. Ukiangalia ule mchezaji wao anatupigia kelele walomzoa Kongo, maana kuna kuzoa mchezaji na kusajili. Yule alomzoa Kongo kule. Sasa umemwangalia ile mechi aliocheza jana pale, unaona anazunguka tu uwanjani. Yaani unaona ni mchezaji ambao unaona ni Saido mtupu. Sasa tarehe 1 Buba atakwenda kuwaonyesha kazi kwenye ligi kuu kule. Nimemwona Depo kawaka kwenye FA, nimemwona Buba kawaka. Sasa tarehe 1 moto unakwenda kuwaka.
wao wanasema wanalibase gwe
Amecheza na nani? Amecheza na nani? Kwa sababu lisaba sijui lisaba bei sijui ukiangalia sijui kwenye ligi ya mabingwa kule maji na mafuta shajitenga. Mimi nimekamata nafasi ya 3 na pointi zangu 8 na mechi ya mwisho nimeshinda 3. Toto la Mudi kwenye kundi lake, kichwa cha mwendawazimu tangia ilivyoanza ile michuano, kichwa cha anashindwa hata kunyanyuka, ipo kama mashine ya kusaga. Ana pointi zake 5 na kigoli kimoja cha mwisho alichoshinda kwa Mkapa nacho kakinunua. Sasa wanapiga kelele, wanakuambia tu wanatuhitaji. Sasa siku zote wahenga nakwambia unapomsubiria mwenzio yeye ndo anakusubiria zaidi. Sasa tarehe 1 tukutane New Amani. Na watoto wa Mudi, kwa taarifa niwape taarifa kwamba uwanja Benjamin Mkapa twendi kucheza, gomba limepelekwa kwenye gereza la Guantanamo, mahakama za Hague kule kule, na tayari imeshathibitishwa. Maana watu walikuwa wanaona kama walikuwa wanasema oh, tetesi. Sasa sio tetesi tena, hata bodi ya ligi yenyewe imeshathibitisha, kwa sababu sheria ziko wazo ziliwekwa. Sheria ya mwaka 1952 ibara 38 kifungo nyui inasema mwenyeji wa mchezo ana haki zote zilizohifadhiwa kwenda kuchagua uwanja, kwenda kuchezea. Yanga kachagua New Amani, watoto mura hataki kwenda. Sasa waje wasije, mechi inapigwa Zanzibar pale pale tarehe 1, na wale wao wasije kama kwa Mkapa.
mechi iko pale pale.
Safari hii hatucheki na kima.
Wamesema wanakuja na wanakuja kivingine,
Watoto New Amani, unajua wale kwanza walikuwa wanapategemea kwa Mkapa. Kwa Mkapa mimi tangani nilivyocheza wiki ya Mwananchi, baada hapo sijacheza mechi yoyote. Yeye kacheza ligi ya mabingwa zote pale, kacheza na shoga yake mfunga madishi pale pale. Sasa ukiangalia kacheza mechi 4 kwa Mkapa, mimi sijaenda. Sasa yule kama akashatega ukinyemba pale, mwambie sasa ataenda kunasa mwenyewe. Ukisikia Yanga kabukua ugali mpaka na mboga zake, ndio hii hapa. Watu tunakwenda New Amani Zanzibar. Kwa hiyo waambieni watoto wa Modi, waambie bodi ya ligi ishatangaza rasmi kwamba gomba linaenda kupigwa New Amani Zanzibar. Sasa kule sasa watakwenda kumuona Depu, wataenda kumuona Buku. Sasa huko si wanatema mate sasa hivi. Wanakuambia Yanga kaoga mjini ajenda. Sasa mimi si wanasema tujaingia robo finali. Na mimi chuano yangu ambayo ilitakiwa niingie robo finali si New Amani Zanzibar. Sasa kule kule ndo nampeleka mimi. Sasa mwambie wana Yanga wanasema kwamba robo finali yao ni tarehe 1, tena simu nyingine ambayo tunampeleka kwenye uwanja ule ule ambao tulishindwa kuingia robo finali. Watoto wa Mudi sasa wanasema tumeoga tujaenda mjini. Sasa tukutane tarehe 1.
wanasema wao sasa hivi wana Simba ya asali na maziwa.
Ah, sali na maziwa wapi bwana? Kacheza na nani bwana?
Simba mnyama amejipata,
Kamejipata amecheza na wale wakulima kutoka nani? Kutoka nani Ifunda huko.
ameshinda tatu, lakini ameshinda.
Ah, kacheza na nani? Kwanza ukiangalia kwenye viwango kati ya mtoto wa Mudi na Cosmo, Cosmo yuko vizuri. Yaani ukienda kuangalia kwenye ubora. Kwani mtoto anambukuaga ngapi? Mtoto wa Mudi nalibukuaga 5, nalibukuaga 4, 3. Kwa hiyo sasa ukiangalia Sasa ukienda kuangalia kwenye viwango sasa unaangalia Cosmo na watoto wa Modi. Cosmo yuko vizuri. Sasa angalia hata Cosmo leo kwenye ukurasa wa Instagram. Wanakuambia Cosmo sisi tuko vizuri ila watoto wa Modi mbovu. Mbona Yanga na kubukuaga tano. Sasa tarehe 1 tunakwenda kutofautisha kati ya Cosmo na watoto wa Modi nani yuko bora. Mtoto Modi anaenda kufa saba hiyo goli hiyo mechi. Kwanza tunakwenda kuwakumbusha majukumu ya watoto wa Modi. Wao wanajizima data kwamba walikuwa wanapiga kelele hapa kwamba Mangungu aondoke nani.